Siku ya jana zilitoka nomination za tuzo za TMA Tanzania Music Awards, na ambao walishiriki kuzitoa nomination hizo ni shirika la sanaa la taifa BASATA, ambapo walitoa nomination hizo kupitia kwenye Insta yao na of course pia walikuwa live kupitia YouTube. Umeona eh? Sasa baada tu ya kutoka zile nomination mambo yakawa mengi kweli kweli, kila mtu akawa anatoa dukuduku zake kutokana na nomination hizo, na wasanii wengi sana walireact akiwemo Rayvanny, Mbosso pamoja na wadau mbalimbali wa kimuziki nchini Tanzania. Umeona eh? Tulishakuletea hizo story na baadaye tuliona BASATA bana walitoa statement au maelekezo kuhusiana na wale ambao wamejaribu kutoa dukuduku zao kuhusiana na hizo tuzo, kwamba wao ambao wameshawaweka kwenye nomination hawatawatoa katika nomination hizo kwa sababu tayari walishawaweka na watakuwa involved katika upigiwaji wa kura kuelekea katika utoaji wa tuzo ambazo zitatolewa hapo baadaye. Sasa Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambaye naye toka jana amezungumzia kuhusu suala hili kwamba kuna mambo hayako sawa katika nomination hizo. Kuna watu wamefanya vizuri lakini hawajawekwa na wengine hawakufaa kuwepo kabisa. Sasa kwenye Insta yake tena Baba Levo ameamua kurudi na kuposti picha ya Mwana FA na akaandika ujumbe kidogo ambao alikuwa akiutuma kwake, ambaye ni naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. Ameanza kwa kuandika kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Mwana FA, kama haya makosa yaliyofanywa na kamati ya tuzo huyaoni, leo nitakuchambulia moja baada ya lingine ili uchukue hatua. Wewe umekuwa mwanamuziki kwa miaka mingi sana, naamini unaijua sanaa vyema na yawezekana sifa hiyo ndiyo iliyompelekea Mheshimiwa Rais akuteue kuwa naibu waziri. Tumia uzoefu wako kuondoa mambo ya hovyo kwenye sanaa yetu. Barua iliyotolewa na BASATA ina ujanja ujanja ndani yake. Cheo chako ni kikubwa sana, naamini unayo nafasi ya kutuvusha salama. Leo saa 8 nitachambua vituko vilivyomo kwenye orodha ya washindani wa tuzo. Kwa hiyo Baba Levo aliandika hiyo barua kwenda kwa Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo Mwana FA, ili aweze kusahihisha vitu ambavyo haviko sawa kwenye tuzo. Hii ni kwa mujibu wa Baba Levo, mawazo yake yeye kama yeye. So baada ya hapo watu kibao pia wamejitokeza kwenye sehemu ya kuacha maoni, comment, na kuandika maoni yao, akiwemo Esma Platnumz, yeye anasema sawa, tunakusubiri mchambuzi. Umeona kuna huyu anaitwa Mudi Jumbe anasema sawa kiongozi. Umeona kuna huyu anasema tuzo zote za mchongo, wenye sifa wapo, mnawapa ambao hawana sifa hizo hizo, bongo nyoso bana. Wasanii pambaneni kivyenu, igeni kwa Simba, leo huyo anapambana na soko la nje. Umeona huyo akaweka hivyo. Kuna huyu ameweka, wengi wanaweka emoji za kucheka tu. Huyu anasema tuokoe Belevo. Unaona, huyu ameandika kwamba mimi nadhani BASATA Tanzania wangetengeneza tu category, alafu kungekuwa na utaratibu wa wananchi kupitia platform mbalimbali kupendekeza majina hata matano kwa kila category. Baada ya hapo, kupitia kura za wananchi wachambue idadi ya wasanii ambao wanahitaji kila category kutengeneza nomination. Then baada ya nomination kutangazwa, hapo ndo wasanii wapewe nafasi ya kwamba ambaye hataki kushiriki jina lake litolewe, lakini akiwa tayari yupo kama anastahili, then final nomination itangazwe. Watu wapewe nafasi ya kupiga kura. Nadhani ndio watu watapata washindi sahihi wanaostahili, ili watu kama kina Lil J Melody pia ambao wametumia nguvu kubwa pia kufanya vizuri, mchango wao uonekane. Mtu kama Yami, unaona, pia hata msanii chipukizi sidhani kama ni vyema kutomjumuisha. Kina Tommy Flavour, Ibra TZ, kwa nini wasiwepo? Hata hivyo sehemu moja wanavunja moyo. Mabantu Gram hawapo, vipi nao hawastahili? It's Luga again, umeona vipi hamjamuona juhudi zake? Mi nadhani tungejaribu hata kuiga tu jinsi wenzetu wanavyoendesha tuzo zao, sio ujinga ujinga. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mawazo ya huyu anaitwa Tony TZ, nafikiri ndio jina lake, kaandika hivyo. Kuna huyu anajiita DJ Tumbo anasema bora Baba Levo amesema ukweli na ukweli lazima usemwe. Oya WCB wenzangu, tuzidi kujuana hapa. Yeye amesema hivyo, na usisahau kulike kitu kama hicho. Muona SSB Graphics anasema he need time for changes, mabadiliko sio ya muda mfupi. Amesema hivyo huyu. Huyu anasema naibu kwa kweli. Huyu anasema mtazamo wako ovyo kabisa. So hao ni baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenye sehemu ya comments pale kwa Baba Levo kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Baba Levo amemwandikia Mwana FA. Hebu tusubiri ni nini ambacho kitatokea. Wengi nimeona baadhi ya watu wamewamention hapo kwamba Walistahili kuwepo kwenye kategori mbalimbali kwa sababu wamefanya vizuri mwaka ulioisha pamoja na mwaka huu, lakini cha kushangaza ni kwamba hawapo katika nomination ya tuzo hizo, na wengine nimeona wamehoji baadhi ya wasanii hawajatoa nyimbo karibia miaka mitatu miwili, lakini wako hapo. Mtazamo wako ni upi? Dondosha comment yako hapo chini na usubscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Mimi ni Brands TZ kwenye ENT Entertainment. Till next time.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.